A surprise. Vipi? Umependa?
Mume wangu. Hivi ndio vitu wanawake sana tunavipenda. Tena tunavipenda mno. Kwa sababu hapo nyuma ulinionyesha haya mengi.
Maneno kidogo, kujiandaa kwingi. Naomba ukajiandae ili tutoke kidogo.
Unatoka leo?
Yes.
Hapa naenda kuvaa. Leo umekuja na nini? Sasa ngoja mimi.
Baby, nakupenda sana. Nakupenda.
Nakupenda.
Sawa. Mke wangu mama Chanja. Mke wangu. Habari yako?
Saa hizi saa ngapi unaingia nyumbani? Wewe umebadilika humu ndani. Tunaishije jamani? Eh? Umebadilika, muda unachelewa, hujui unaingia nyumbani kwako saa ngapi? Kwani unakopo hivyo? Eh? Hem, tuheshimiane basi.
Basi unisikilize hata kidogo.
Nitakusikiliza nini? Kipi unachotaka kuniambia mimi nikusikilize? Nitakusikiliza kipi?
Hivi mke wangu, mimi asubuhi nimetoka hapa nimekuaga naenda wapi?
Kazini najua unaondoka asubuhi, muda kurudi na ujua. Kila siku unabadilisha. Sasa saa ngapi? Sasa saa ngapi? Kwa nini unabadilika hivyo? Eh? Kwa nini kila siku ubadilishe masaa kurudi nyumbani?
Majukumu ya kazi.
Majukumu ya kazi kivipi mume wangu?
Bwana, sisi huko tunakotoka huko mabosi wanatutukana na mnakuja huko nako maneno maneno tu nganga.
So unawatukana, wewe unaangalia na muda kurudi nyumbani.
Maisha ni haya haya.
Saa hizi ni saa ngapi mume wangu? Saa hizi ni saa ngapi? Kazi zimeongezeka ofisini. Nijibu.
Yaani kuna muda natamani kukuona zamani vile tulivyokuwa tunaishi, kwamba mimi narudi unanipokea, wao mume wangu, mume wangu karibu, wao baby, eh? Lakini sasa hivi hayo mambo hakuna. Yaani nimezidisha masaa mawili kuchelewa kurudi nyumbani na unikoromea hivi. Lakini basi hata ushukuru, eh? Na unajua kazi zetu za viwandani huko, nimerudi salama hivi kila siku. Mbona makelele makelele haya?
Sio kwa kubadilisha muda kurudi nyumbani kila siku mume wangu.
Basi kuna muda hata unionee huruma basi. Na kazi zetu unajua huko za viwandani. Nimerudi salama hivi. Omba dua. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Kazi zetu ni ngumu mno mke wangu. Kama kuna shida yoyote ile niambie. Sawa? Yaani kisa kuchelewa kurudi.
Kila siku wewe. Leo nataka uniambie lini utaacha kuchelewa kurudi nyumbani?
Ha?
Eh? Niambie leo lini unaacha kuchelewa kurudi nyumbani?
Kwa hiyo imekuwa tabia sasa.
Na wewe ushaka tabia.
Kwani nikuulize swali? Wewe ni mjamzito?
Kanipime. Wewe si mume wangu. Wewe si mume wangu, naishi na wewe ndani. Twende kanipime.
Yaani ingalikuwa mimi na wewe nimekuoa, sawa? Alafu kuni ndoa yetu nilisaini mkataba unatakiwa kurudi nyumbani saa 9 net. Hakuna kuzidisha. Kuna makosa hapo kweli. Na unajua fika kabisa kwa mimi nafanya kazi na kazi za viwandani. Na sio hapa huko napanda magari mimi. Wewe una nini lakini mke wangu? Unataka nini kwangu mimi?
Kukuuliza mume wangu unafanya kosa? Wewe ni mume wangu, inabidi nikuulize. Leo unakaa huko unarudia mimi saa hizi? Nimechoka leo, nitajie muda kuingia, muda kutoka, mimi nikae nijue. Mume wangu muda fulani, muda fulani, basi nimemaliza. Nipe jibu.
Alafu wewe utambui kwa mimi ni mumeo? Mbona nikolomea hivyo?
Wewe utambui mimi ni mkeo?
Basi toka nenda wewe kazini ukatafute hela, mimi nibaki nyumbani hapa. Mshenzi sana wewe. Wewe fala wewe.
Leo umefikia hatua kuniambia maneno hayo?
Wewe nitakupiga.
Leo unaniambia mimi maneno hayo?
Nitakupiga nakwambia.
Kukuuliza imekuwa kosa mume wangu? Eh? Kukuuliza imekuwa kosa? Niambie kwanza leo, sitaki kunifuatilie. Kila mtu ana shilingi 50 zake. Niambie.
Sasa kunifuatilia na natoka hapa. Kabaki peke yako.
Ah, nenda, nenda, nenda.
Kaa na hiyo nyumba sasa. Na naenda na narudi kesho asubuhi.
Nenda, nenda.
Mweu wewe. Kwa hiyo ndugu yangu, hayo ndo maswaibu ambayo yananikuta pale nyumbani. Ni changamoto kwa mke wangu, ni changamoto mno. Yaani sijui mke wangu kabadilika, yaani sijui kapatana nini aisee.
Yaani kuna muda nawaza hata kumnasa makofi unajua.
Hapana bwana Bailam, huku umefika mbali sana. Yaani uko ni mbali sana. Kwanza kwenye masuala ya mahusiano, hayo mambo sio kupigana pigana, kuvuta na mashati hayatakiwi. Mahusiano kwanza ni maridhiano. Ile kitu inaitwa fulani kitu muhimu sana katika mahusiano kawaida. Yaani ni muhimu mno. Sawa? Sasa bwana Bailam, nataka nikushauri kitu. Kabla ya kitu chochote nataka nikushauri. Ila naomba kwanza nikuulize maswali mawili matatu. Ukinijibu sawa basi naamini hakuna kitu ambacho kitaenda tofauti. Si unanielewa bwana Bailam?
Naam.
Swali la kwanza. Kabla ya maisha ya sasa, hapo mwanzo alikuwepo hivi hivi?
Akuaga hivi. Akuaga hivi.
Hakuwa hivi. Je, unahisi kuna kitu ambacho umekimisi kwake?
Unasema?
Yaani ninamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo unavifanya hapo mwanzo ulikuwa huvifanyi kama hivyo kwa sasa hivi.
Yes. Unajua naanza kukupata sasa. Sawa. Bwana Chacha, sasa hivi naanza kukupata. Naanza kukuelewa sasa. Mara ya kwanza nakumbuka, unajua hili tatizo linatokea kwa sababu mimi nachelewa tu kurudi kazini. Sawa. Na nilikuwa nikirudi namnunulia vijizawadi viwili vitatu mke wangu. Sawa. Sasa nahisi hilo ni tatizo. Kwa sababu sasa hivi bwana pale ofisini mimi nimekuwa niko busy sana. Kwa hiyo mambo yananisonga. Sasa kurudi uanze kununua vitu nakuwa nimechoka sana. Sasa mwenzangu huenda akawa haelewi hilo. Unajua wanawake.
Sasa bwana Bailam, kati ya pointi ambazo ni muhimu na nilizotaka kuzizungumzia, mojawapo ni hiyo. Hiyo ni pointi muhimu sana Bailam. Pointi muhimu sana. Unajua wanawake ni kama watoto. Wanawake ni kama watoto. Yaani unapozungumzia mwanamke umemzungumzia mtoto kabisa, kwamba katika zile siku za mwanzo ukiwa na mahusiano ya dhati sana na mtoto, ukawa unamwonyesha zile caring za mwanzo, mtoto anakuwa anakuzoea sana. Lakini baadaye sasa inapokuja mtoto utakapokuwa humuonyeshi zile caring, mtoto lazima mahusiano na wewe yatapungua. Na ndipo ilipo wanawake. Nisikilize na nielewe zaidi. Vijana sasa hivi wengi tumebobea sana kwenye masuala hayo ya kukea kipindi tunaingia kwenye mahusiano. Tunapokuja kuzoeana yale mambo tunakuwa tunayasahau. Umeona? Kwa sababu tushazoeana kuona kwa zile caring tena zafanyaje zinapungua. Mwanamke anapenda zile caring. Mahusiano yanapoanza kuna zile hello baby, mambo. Hello baby, umeamkaje? Umeshindaje mpenzi? Hello baby, umekula? Hizo ndo vitu ambazo wanawake wengi huwa wanapenda sana. Sio unanielewa bwana Bailam? Kwa hiyo kama utakuwa umemiss hicho kitu kwa mwanamke wako, hakikisha unakifanya bila shaka yoyote. Lazima mwanamke wako atarudi katika mlolongo ule ule wa mwanzo. Sio unanielewa bwana Bailam? Mletee zawadi zawadi, rudisha zile caring za mwanzo, 90% utamteka. Mimi nakwambia bwana Bailam.
Chacha, mimi nikushukuru sana ndugu yangu. Nikushukuru sana, na hapa natoka hapa mguu wangu naenda sokoni, naenda madukani, naenda kununua vitu tudogo tudogo vya kumfanya mpenzi wangu achangamke, afurahi na mimi.
Hapo umemaliza. Bwana Bailam.
Niseme hivi, Chacha, wewe ni mbwa.
Mshezi sasa. Kesho utakuja kuniambia, mimi nakwambia.
Hapa nakuja kesho.
Bailam.
Baby. A surprise. Yeah. Vipi, umependa?
Mume wangu, hivi ndio vitu wanawake sana tunavipenda. Tena tunavipenda mno. Kwa sababu hapo nyuma ulinionyesha haya mengi.
Maneno kidogo, kujiandaa kwingi. Naomba ukajiandaa ili tutoke kidogo.
Unatoka leo.
Yes.
Hapa naenda kuvaa. Leo umekuja na nini? Sasa ngoja mimi.
Baby, nakupenda sana. Nakupenda.
Nakupenda.
Sawa. Mke wangu mama Chanja.
Lakini nilikwambia vipi lakini ukaangalia maendeleo.
Maendeleo yangu ni kama sura unavyoiona. Ina bashasha, ina nuru na tabasamu lililojaa furaha juu ya mke wangu bwana.
Sasa hivi una enjoy.
Na enjoy baba.
Natumai umeupenda ujumbe huu. Kazi yetu ni kusambaza hekima. Tafadhali subscribe, like, comment na kushare ili nawe pia usambaze hekima.